Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 14 Machi mwaka 2024 kutoka taifa lako tukufu la Kenya. Wacha nianze kanda hii kwa kuweza kukuuliza swali mpenzi mtazamaji. Je, ni nani ambaye anaweza akaniambia kipindi ambapo Mheshimiwa Ruto aliweza kuingia mamlakani, bei ya mafuta ilikuwa ngapi per lita? Pili, madeni ya Kenya yalikuwa ngapi? Tatu, exchange rate between Kenyan shillings and US dollar ilikuwa ngapi? Ukiendelea kulijibu hilo, niruhusu niweze kukumegea haya. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kumusomea vikali Rais William Samoei Arap Ruto pamoja na bloggers wa Kenya Kwanza kwa kuweza kuspread lies, yani ukora kuelekea kwa Wakenya kwamba uchumi umeweza kuimarika kipindi ambapo maisha ni magumu. Kitu cha kwanza, asubuhi na mapema mnamo siku ya Alhamisi tarehe 14 Machi mwaka 2024 tuliweza kuamkia kwenye mitandao ya kijamii tukapata bloggers wa muungano wa Kenya Kwanza, bloggers wa serikali wakiwadanganya Wakenya kwamba William Ruto ameweza kuunda uchumi kwa kuweza kuteremsha exchange rate ya Kenyan shillings when it's compared to US dollars. As we speak, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, one United States dollar is equals to 134.50 Kenyan shilling. Alafu William Ruto anasema eti kwamba ameweza kuunda uchumi. Alafu bloggers wa Kenya Kwanza wanasambaza habari kwenye mitandao ya kijamii kwamba wameweza kuunda uchumi. Wacha nikueleze kitu kidogo chenye nimeweza kuona bloggers wakisambaza kwenye mitandao ya kijamii mpaka mbunge wa East Africa Legislative Assembly kutoka muungano wa Kenya Kwanza mwenye anaitwa Falhada Dekow Imani anatangaza. Huyu Honorable Dekow, mbunge wa Kenya Kwanza, lakini kwenye bunge la East Africa akaweza kupost hivi: "Does anyone still doubt President William Ruto Samoei commitment to fostering economic stability and bolstering the Kenyan shilling? Today, the Energy and Petroleum Regulatory Authority (EPRA) announced that the price of the petroleum has dropped for 7.21 in Nairobi diesel, and diesel drops by 5.09 and kerosene by 4.49. On the other hand, the Kenyan shilling continues to appreciate in value against major world currency, including the US dollar. The future indeed looks promising, and with Dr. Ruto at the helm, Kenya is in safe hands and in the right economic trajectory. This is just the beginning of remarkable journey. Congratulations, His Excellency Bwana Chief Hustler, for steering us towards the greatness." As we speak, mafuta of course yaliweza kupunguzwa. As we speak, for now, mafuta yameweza kupunguzwa, petroli kwa shilingi 7. Kwa sasa hivi petroli itaenda kuuzwa kwa shilingi 199. Diseli iliweza kupunguzwa kwa shilingi 5, itaenda kuuzwa kwa shilingi 190. Kerosene, ukipenda mafuta taa, yalienda kupunguzwa ama yaliweza kupunguzwa kwa shilingi 4.49, yataenda kuuzwa kwa shilingi 189.74. Hatujaweza kukataa, yameweza kupunguzwa. But swali langu ambalo nakuuliza mpenzi mtazamaji, kabla tujaweza kuangalia haya mafuta ambayo yameweza kupunguzwa, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kutoka mamlakani, mafuta yalikuwa ngapi per lita? Tuanzie petrol ambayo ni expensive, yalikuwa ngapi? Haya, tuende kitu ambacho kinaitwa exchange rate ilikuwa ngapi na madeni yalikuwa mangapi hapa nchini? Kitu cha kwanza ambacho mpenzi mtazamaji nafaa kukuwekea bayana ni kwamba kipindi cha Uhuru Kenyatta mambo yalikuwa chini, mafuta yalikuwa 150 per liter. Hiyo ni 2022, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka mamlakani. Tukikuja exchange rate ya Kenyan shilling when it's compared to US dollar ilikuwa 120. William Ruto ameweza kufikisha 160, aliweza kupandisha mpaka 160. Sasa hivi ameweza kuteremsha, imefika 135. Kwenye mitandao ya kijamii hatutapumua, wanasema kwamba wameweza kupunguza exchange rate up to 134. Ndio hii hapa hivi, hii ni August 2022, exchange rate ilikuwa ni 120. Ruto akaweza kuipandisha ikafika 170, amepunguza imefika 134. Hiyo ni economic inaendelea kukua. Kipindi ambapo tunasema eti kwamba uchumi wa Kenya umeweza kukua, mpenzi mtazamaji, ni kipindi ambapo tuseme for example, so unaona exchange rate ya dola aliweza kuipata 120, aweze kuteremsha at least ifike 110. Hapo ndio tunasema kwamba uchumi umeweza kukua, si eti kwamba amepandisha up to 160 aweze kuteremsha to 134. It now that is economic growing. Pili, kipindi Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka mamlakani, mafuta yalikuwa 150, akaweza kupandisha up to 230 per liter. Ameteremsha shilingi shilingi shilingi, amefikisha 199. Wanasema eti kwamba wamenyorosha uchumi. Akitaka Wakenya waweze kuamini amenyorosha uchumi, ateremshe mpaka 150 penye Uhuru Kenyatta aliweza kuacha, alafu ateremshe to 140. Hapo ndio Wakenya wataanza kumwamini. Lakini haya mambo mengine yote ni vipindi. Msikilize jinsi ambavyo anawadanganya Wakenya.
Kubaliana Kenya tutabadilisha kwa mipango na miradi ya maendeleo. Na mimi nataka niliwaomba nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Si mnaona hiyo uchumi karibu inashika laini ama namna gani? Si dola ile ilikuwa 170 sasa imefika 130 hapa chini. Si mimi naendelea kukanyagia. So tulikuwa na mambo ya madeni mengi, lakini hiyo mambo ya madeni sasa nimenyorosha, imeingia laini, na nataka niwahakikishie sasa tuko na nafasi ya kuweka miradi ya maendeleo kipaumbele, and that is why nimefika hapa leo kuhakikisha kwamba vile tunashughulika Kenya ingine, pia Kericho iko katikati ya mipango yetu. Hata bei ya mafuta inateremka chini. Nyinyi relax, hiyo maneno iko sawa, tunaelewana sawa sawa. Si leo ni tarehe ngapi? Itatangazwa leo bei ingine mpya, so relax. Tunaelewana? Si niliwaambia hii maneno nitanyorosha. So nyinyi relax, mambo iko sawa.
Kabla hatujaweza kuendelea mbele tena zaidi, wacha nikukaribishe mpenzi mtazamaji kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali chukua sekunde yako 1, 2, 3 ukapiga subscription. Kipindi ambapo umepiga subscription, tafadhali share kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. Vile vile wacha niendelee kukukumbusha kwamba mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mchakato wa kuweza kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica anatoka upande wa Kisumu, ni single mother na ni mgonjwa. Tafadhali nakuomba uweze kumsikiliza kwa kiduchu. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi Nataka usaidizi wenyu, nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa saa hii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Jinsi ambavyo umeweza kumsikia Mama Monica. Mama Monica ni single mother na ni mgonjwa na yuko na watoto wanne, na alianza kukaa single mother since 2012. Sasa hivi imeweza kufika kipindi ambapo ugonjwa umeweza kumvamia, hana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, akaweza kutuomba kwamba kutoka na hii nyumba ambayo umeweza kuona hapa, mvua ikinyesha inavuja, yani maji yanadondoka kutoka juu kuja chini, na kando kando ni gunia ambazo zimeweza kuundiwa. Akaweza kutuomba tuweze kumchangishia 20, 30, 50, 100, 200 ili tuweze kuhakikisha kwamba tumjengee kanyumba tu kadogo mahali ambapo watakuwa wanaishi na watoto wake. Just imagine hiyo cube ndio wanalala na watoto 4. Anyway, mtu kama Rose Mushiri, Jeremia Wanyoike wameweza kutusukumia mchango wao, and as we speak we are at 55,920. Tafadhali ikiwa uko na kitu kidogo unaweza ukatusukumia ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamsapoti Mama Monica. Karibu tuweze kwenda mbele. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, uchumi wa Kenya tunasema umeimarika kipindi kipi? Isiti kipindi ambapo umepata mafuta ya petroli yalikuwa 150, umeweza kupandisha up to 220, umeweza kuteremsha kidogo, umefikisha 199. Hapo ndio tunasema eti kwamba uchumi umeweza kuimarika. Pili, uchumi tunasema kwamba uchumi umeweza kuimarika kipindi ambapo exchange rate ya dola uliweza kuipata 120, umeweza kupandisha imeenda up to 100 and, yani imeenda up to 170, ukateremsha kidogo imefika 134. So uchumi umeweza kukua hapo. Hata kwa yule mtoto ambaye ameweza kuenda shule akaachia njiani, atakwambia kwamba hiyo sio uchumi inakuwa, ni uchumi inazidi kuporomoka. Tunasema uchumi wa Kenya umeweza kuimarika kipindi ambapo mfano Ruto aliweza kupata exchange rate ikiwa 120, aweza kuiteremsha at least up to 110. Mafuta ya petroli alianza kuyapata 150. Akitaka Wakenya waweze kumwamini kwamba yuko serious, ateremsha up to 140. Hapo ndio Wakenya watamwamini. Lakini haya mambo ambayo anazunguka hapa nchini kuweza kuendelea kuwadanganya Wakenya eti oh, sijui nini, hizo ni vipindi. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Kipindi kingine ambacho anawadanganya Wakenya, lakini Wakenya hawajaweza kugundua vipindi vingine ni pale ambapo William Ruto anakopa madeni na hata ameweza kumzidi Uhuru Kenyatta, lakini hapa nchini akikuja hapa nchini anaendelea kuambia kwamba hatutaweza kuingia kwenye shimo la madeni. Nani hajaona William Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani ameweza kukopa hela nyingi? Ruto ameweza kukopa pesa nyingi Hata zenye zimeweza kushinda zile Uhuru Kenyatta aliweza kukopa chini ya miaka 5 ambaye alikuwa uongozini. Na nielewe mtazamaji wangu, kipindi ambapo ameweza kukopa haya madeni yote hatujaweza kuona maendeleo. Imefika kipindi ambapo anakopa madeni kulipa madeni mengine. Lakini kipindi cha kampeni alikuwa anatuambia kwamba hatutaweza kukopa madeni, tutaweza kutoa ushuru kwa Wakenya tuweze kujengea nchi yetu, lakini hatutaweza kukopa madeni. Bwana Ruto ameweza kukuja na narrative fulani ambapo anaenda na kopa madeni kutoka International Monetary Fund, World Bank, alafu anakuja kuambia Wakenya eti kwamba marafiki zetu wametupea pesa, bila Wakenya kugundua kwamba ile ni mikopo. Hii leo kipindi ambapo alikuwa Kericho County ameweza kuwadanganya wananchi kwamba hatutaki kuingia kwenye shimo la madeni, jinsi ambavyo utawala uliopita uliweza kukopa madeni mengi, na wananchi wa Kericho wanampigia makofi na kumwambia kwamba hatutaki uweze kukopa, ili hali yeye ndiye anakopa kutoka International Monetary Fund, kutoka World Bank pamoja na institution zingine za kukopa.
Mimi niliwaahidi ya kwamba mambo ya uchumi tutaisimamia sawa sawa, na niliwaeleza ya kwamba hatuwezi kuendelea kuchimba shimo za madeni. Ni wakati mzuri wa sisi kama Wakenya to have a candid discussion amongst ourselves, a national conversation on whether we shall continue to expose our country to the risks of excessive debt or we must raise our own resources. And I am very proud of the people of Kenya. We have made a commitment that we are going to reduce on debts and we are going to build more on our own raising of revenue in Kenya.
Swali langu ambalo la kuuliza, je, sasa huu uchumi wa Kenya unaimarika ama unazidi kudorora? Dola aliipata 120, amepandisha up to 170, ameteremsha imefika 130. Anatuambia kwamba ameweza kuunda uchumi. Mafuta aliyapata 150 kipindi cha Uhuru Kenyatta, ameweza kupandisha up to 230, ameteremsha imefika 199, amesema kwamba ameweza kuunda uchumi. Madeni ndiye haya, anasema eti kwamba hatutaki kukopa madeni tuingie kwenye shimo, lakini yeye mwenyewe ndiye anakopa. Wazo lako ni lipi? Kwa sababu nikiweza kuona Wakenya hapa wameweza kutoa wazo lao, na ningeomba niweze kupata wazo lako. Mkenya kama huyu mwenye anaitwa Abdirizak Ahmed anasema hivi: there is nothing to celebrate when Ruto took over from Uhuru. One, the Kenyan shilling to dollar was around 120 cash and the petrol price was around 150 cash. Once the price are below this benchmark, we can say he has revived the economy and delivered on his promises. Wanawaambia hivyo kwamba kipindi ambapo William Ruto aliweza kuchukua uongozi, dollar exchange ilikuwa ni 120, mafuta yalikuwa ni 150. Akipitisha hapo kuja chini, tunasema kwamba ameanza kuunda uchumi, lakini once ziko hapo kwenda juu, hakuna kitu ambacho ameweza kukiunda. Kuna Wakale hapa na Wakikuyu kama vile Aaron Kamau anasema kwamba very much truth in your words, that is what I have been telling people out here, he knows what he is doing. Sikia venye unasema eti Ruto anajua Kenya anafanya. Since ameanza kuleta Raila karibu na yeye, vitu imeanza kubadilika. Inaonekana kwamba wengine wanasema hivyo. Je, wewe unaona uchumi umeweza kuimarika? Kipindi ambapo mtu anapandisha bei ya mafuta kutoka 150 up to 230, ameteremsha imefika 199, amesema eti kwamba ameweza kunyorosha uchumi. Ameteremsha, amepandisha exchange rate kutoka 120 up to 170, ameteremsha imefika 130, anasema eti kwamba ameweza kunyorosha uchumi. Madeni ni yale ambayo ameweza kukopa, amesema eti kwamba ameweza kunyorosha uchumi. Anyway, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.